Anajua nikiwa nafanya utani, anajua nikiwa naongea ukweli, anajua when I feel pain. And I hope she's going to watch this. And all I can say, like, mimi ni binadamu tu, sometimes I do mistake. Being Harmonize, being Bakhresa, being Jeshi cannot be a reason for me kutokukosea. Kuna watu wengi sana mtaani wanafanya makosa mengi, wanasamehewa tu, umeona bana, kwa sababu tu sio maarufu. Inawezekana hata makosa mengi kushinda la kwangu mimi. So it's like I love her, I just want her to come back. And wherever I'm doing, I believe 100% she knows that I'm speaking the truth, you understand, like from the bottom of my heart. You understand? So it's like I miss her so much. I just feel like even those awards, without her kissing them, hug them, it doesn't mean anything to me, you understand? So all I need, I just want her to come back. So it's like, kama umeniuliza kwamba ungewish pembeni, of course, hii ingekuwa ni one of my best nights ever in my life. So I really wish her to be around me right now.
Okay, pengine
But I believe everything is gonna be okay.
mission yako hii ikishindikana, tutamwona Harmonize akiwa single kwa muda mrefu zaidi.
No, I don't want to promise that because it's emotional na kitu ambacho kinaendelea it's not something that I'm planning to do, eh? Sometimes unakuwa tu umekaa unajikuta tu like so na explain, maybe she can understand where you're coming from, you feel me? So it's like sio kitu ambacho nakipanga. Let me tell you this, mimi ni dhaifu sana kwenye kusikiliza moyo wangu. I always go with something makes me happy. Even when it's come to music, when I love the song, it doesn't matter how big you are, it doesn't matter wewe ni mtu aina gani. Kama umeona mimi nimekuwa nikifanya collab na wasanii tofauti tofauti, akina Mabantu, nimefanya collab na wasanii kama wasanii tofauti tofauti ambao if you see levels, of course wanafanya vizuri, lakini when you ukiangalia links, tuko na link tofauti, but what matters to me is my emotional, my feeling. So I always go with something that I love to do, you understand? So hata inapokuja kwenye swala la biashara au hata kwenye swala la mahusiano, what matters to me, I do with some, like I go with something that I love, you understand? So siwezi nikapanga kwamba eti nitakuwa single forever, you understand? Labda nitakuwa na mtu mwingine. I don't really know about it, but I just wish for her to come back because it's been so bad to me, you understand? Like I remember my sister became Harmonize. Haijawahi kutokea nika spend inside my room for 3 days without going out, you understand? Even my people in the gang, they're going crazy. They'll be like, "What's going on with you?" You understand? Like, wakitaka kuonana mimi, they come to my room and we talk. But I always give myself hope, like, okay, this is punishment. I understand that I did wrong. You understand? Na naamini kabisa sikuwa kwenye mawazo yangu ya kawaida or situation that happened because she knows how smart I am and I believe myself I'm too smart. So it is what it is, and I just wish her to come back, and that's I can say for now.
Swali kubwa la mashabiki wa Harmonize juu ya lile bango ambalo pia liko pale Kinondoni. Nani ameliweka lile bango pale?
Myself, me, mimi hapa 100%, and I spent it 12 million, kama milioni 10, and it's gonna be there for almost 6 months.
Okay.
And the reason, if you ask me the reason, like our situation is very crazy, but I believe kama Mwenyezi Mungu atatokea tuka pamoja, it's gonna be one of the most inspirational relationship. Kuona mimi and her, we're getting back together, and just something I wish, you understand, because I know when I look at the situation, naona kabisa the situation was so horrible, but I just thank God wote tumekuwa wazima and it's the past, and we're going to inspire a lot of people, you understand, kwamba kama walishai kufight ikawa hivi ikawa hivi na sisi tuko pamoja. A lot of generation on the street ambao wanatutazama kama vioo, ita inspire, lakini pia itaenda kuwafundisha watu kwamba when it's come to lovers fighting, so you better be quiet kwa sababu anything is possible. So I real, real wish her to come back, and I pray to God every day because like I cannot pretend, like no matter how I am, but I just came from ghetto and I know binadamu nishai kumkosea mama, nikamkosea baba, come back and naomba msamaha, nishakosea marafiki mtaani. Kwa nini shida kumwomba msamaha mtu ambaye somebody I love? Nitakuwa nashindana na moyo wangu. I can't do that shit, you understand? That's why I'm here louder and to say this, like, okay, I know that I did it wrong to her, I did it wrong to her family, I did wrong to everybody, mpaka naamini hata familia yangu mimi mwenyewe nilikosea. So I'm just human being. Sometimes I do wrong, sometimes napatia, but all I need for now is just her to come back. Yeah, that's all I can say for tonight.
Akihitaji kukurudisha kwa lengo la ndoa, uko tayari kwa ajili ya kuwa naye?
That's gonna be love is talk.
Kitu ambacho umekifanya leo cha kutoa tuzo, umefanya dedicate kwa ndugu yako Diamond Platnumz.
Kuzungumzia kuhusiana na tuzo za
Watu watajiuliza maswali mengi, kwa nini uliamua kufanya vile?
Well, unajua hamna kitu kizuri kama kujua nafasi yako. You understand? Kujua nafasi yako kwenye nchi ni kitu kizuri sana. So unaona kabisa ni mtu ambaye anajua nafasi yake, kwamba anajua kwamba amefanya hichi, amefanya hichi. Alifanya pakawa msanii anaitwa huyu, msanii anaitwa huyu. Umeona bana, mwenyewe anajua. Na ndio maana alivyokuja kwenye swala la tuzo kutaka kushiriki. So it means kwamba he deserve better. So of course serikali nipongeze sana kwa kutengeneza tuzo ya heshima kumpatia yeye pamoja na kina Bi Kidude. I don't want to say this, sisemi hapa kwa sababu labda kuna waandishi wa habari, lakini inawezekana bila yeye msingenifahamu mimi. You understand? Even though yeye kuna watu walimfanya akawa yeye, lakini I'm talking about me and him, our situation. So we are families. Unajua hizi tuzo zinaenda mbali sana, you understand? So zinaenda mataifa nje wanaangalia. So hata watu wa mataifa nje wakiona hivyo, like we win the award and we dedicate each other is very good, you understand? Unaona kabisa kwamba okay, Tanzania music industry is going up. Alafu pia wana ushirikiano, wanapendana. Ah, mitafaruku sikaongea nini kafanya hivi, muda mwingine inakuwa ni kuchangamsha gang tu. So kishaona kabisa kwamba hii sio level yake, umeona bana, na mwenyewe ametambua kabisa kwamba I think I deserve more than this, you understand? Amejitoa kwenye tuzo, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya sisi kuto ku appreciate uwepo wake ambapo alikuwa wakati anashindania, wakati ambao alikuwepo kwenye music industry ya Tanzania kabla hajaamua kufunga virago kwenda kushindana na Wanigeria au watu wengine wa mataifa mengine. So ile tuzo ni kama we wish him all the best. Umeona bana, mawazo yake ni mazuri na ni makubwa. Of course wasanii wengine walikuwa bado labda hawajaanza, hawajawaza hicho kitu. So as taifa, let's wish him all the best. Lakini na watu wengine ambao wamepata tuzo za heshima, ukiangalia pale kama alivyo marehemu Ruge amefariki, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, amsaidie. Lakini pia Bi Kidude pia naye hatuko naye, if I'm not mistake, I'm not really sure about it, correct me if I'm wrong. Lakini pia tunamwombea kama yuko mzima, basi inshallah Mwenyezi Mungu amjalie uzima, lakini pia kama ametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amjalie. So na hata yeye bro ambaye ameamua kuvuka mipaka kwenda kupigania tuzo za nje, kuachana hizi za Kitanzania ambazo kwa namna moja ama nyingine ana sababu zake za kimsingi, we need to respect that. So we wish him all the best. That's why nikadedicate tunzo kwake, ikampe moyo na nguvu ya kwenda kupambana zaidi tuzo za Tanzania, akiwa anaamini kabisa kuna watu wengine hapa Tanzania wanazichukua hizo tuzo wamewaacha. Yeah.
Na pia next project tutarajie lini? Wimbo mpya.
Well, it's very soon kwa sababu nimetoa High School, lakini pia nimetoa Bakhresa. Bakhresa is the most streamed wimbo katika nyimbo zote ambazo zimetoka March, lakini pia kukija kwenye February kuna Mwaka Wangu, umeona bana, kwenye March hapo kuna Umoyo, lakini pia kuna Woman Januari huko, so project zipo nyingi and right now I need is just you guys to support Konde Music as artists. Kia imetoa EP yake, IBRAAH ametoa nyimbo yake mpya, Rara, Angela as well na Shurala, na niwashukuru sana na nitoe tu wito kwa waandishi wa habari, whatever happened here, it's about Tanzania music industry. Tunajaribu kushape muziki wetu kama alivyosema, I can see wenzetu ambao wameendelea, kuna vitu vingi sana watuzidi, so when it's come to national things tushirikiane kwa pamoja. Makosa yetu tuyafumbe sisi wenyewe, umeona bana, tuweke kwa pana na maisha mengine yaendelee. Kwa mfano kuna swali la